Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hebu wakaribishe kwa makofi. Yale yalikuwa ni pigie makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Karibuni sana. Karibuni sana. Sasa tunaenda kwenye lengo. Kapoba. Pia hapo kama sema. Okay. Nilianza kuzungumza kichwa cha somo kinachozungumza kwa habari ya neema. Lakini redioni nilifundisha somo jingine la hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mliosikiliza mnasema nilisemaje lile somo? Kichwa cha somo nilisema kinasemaje? Cha redioni. Hapa nilikuwa nafundisha somo la neema. Kichwa cha somo cha redioni kilisemaje? Kuna mkono mmoja. Ai. Nianze na wewe uliyesikiliza, unayonyoosha kwa mashaka. Oh. Huwa wewe?
Njia ya kufanya kuwa zaidi ya waliokutangulia.
Okay. Nilisema njia ya kukufanya kuwa zaidi ya waliokutangulia. Kwa sababu iko njia. Kama haujaijua njia ya kuwa zaidi ya waliokutangulia, unaweza ukabaki kwenye nafasi ya waliokutangulia. Lakini pia hauwezi kuwatangulia kwa sababu lazima ujue njia ya kupita ili uwatangulie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuwatangulia kama hujajua njia ya kupita, watakuzuia. Unajua njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba nayo imesonga sana. Sasa kuna namna ambayo lazima pia uwe nayo ambayo wao hawana ili utangulie, kwa sababu usipojua njia manake utabakia nyuma mgongoni kwao. Kwa hiyo kila siku utakuwa unatimuliwa vumbi. Bwana Yesu asifiwe. Tuachane na hilo, hilo tutaendelea nalo siku ya Ijumaa jioni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nazungumza kwa habari ya neema. Na neema nilisema neema ni nguvu inayokufanya uwe wa tofauti. Neema ni nguvu ya Mungu inayokufanya uweze kuwa mtu wa tofauti na wengine. Na ndio maana tuliona kwenye kitabu kile cha Luka, malaika anapomwambia Mariamu, umepata neema, Bwana yu pamoja na wewe. Nilikwambia neema inamfanya mtu Mungu aishi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna neema ya Mungu, huwezi kuishi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neema inakufanya uishi na Mungu. Kama hakuna neema, manake hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nasema Bwana yu pamoja nao, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Nilisema neema ni nguvu inayokutofautisha na wengine. Ukikosa neema huwezi kuwa tofauti na watu wengine. Ukikosa neema ya Mungu hauwezi kuwa tofauti na watu wengine. Utajikuta maisha yako kila siku yanaunganika na watu wengine. Walioshindwa wanakuwa sehemu ya maisha yako. Walio waovu wanakuwa sehemu ya maisha yako. Katenda uovu mwingine unakuta na wewe umeunganika. Kaloga mwingine unakuta na wewe unaunganika kwenye magonjwa yako. Kalaani mwingine unakuta na wewe unaunganika kwenye hiyo laana. Lakini ni neema haikuweki kundi moja na watu waovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka nazungumza na watu ambao wamekusudia kuwa wa tofauti. Umekusudia kuwa tofauti. Lakini kama hutaki kuwa wa tofauti, basi hii ibada itakuwa sio ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ibada hii itakuwa sio ya kwako. Lakini kama unataka kuwa wa tofauti, lazima unisikilize kwa makini sana, kwa sababu ninachokizungumza chenyewe kinasafiri na utendaji wa Mungu. Hakisafiri kikiwa peke yake. Ninachokisema kinasafiri na ile kweli ya Mungu. Hakiendi kikiwa peke yake. Na ndio maana neema ni nguvu ambayo haifanyi wewe ufanane na watu wengine. Lakini neema ni nguvu ambayo inakutenga. Haui kundi moja na waovu. Haui kundi moja na waovu, au haui kundi moja na watu wabaya. Lakini neema, nilisema neema inakufanya wewe kuwa mshirika. Kaimoneka shigaraha. Kuwa mshirika wa mpango wa Mungu. Na ndio maana ule mpango wa Mungu aliouweka kwa ajili ya kukomboa ulimwengu, Mungu alichokifanya, alimchagua Mariamu aliyempatia neema. Alipomchagua Mariamu aliyempatia neema, alichokifanya ule mpango wake akaupeleka moja kwa moja kwa Mariamu ili kuweza kuutimiza duniani. Keka. Na ndio maana unapopokea neema, unakuwapo kwenye mpango wa Mungu ili Timiliza yale ambayo Mungu anataka kuyatimiliza duniani. Kwa hiyo unakuwa mkono wa Mungu au unakuwa kituo cha Mungu. Neema inakufanya kuwa kituo cha utendaji wa kazi ya Mungu. Kwa hiyo ukikosa neema hauwi kituo. Unaweza ukaabudu miaka nenda miaka rudi, lakini Mungu hakuna anachokipitisha kwako, anachokipitisha kwako. Na ndio maana ile neema ndio ilifanya Yesu apite kwa Mariamu. Kama neema ilimfanya Yesu apite kwa Mariamu, neema ya Mungu ina uwezo wa kumfanya Mungu apite kwako ili kutimiza makusudio yake. Ili neema ya Mungu itamfanya Mungu apite kwako ili aseme na wanaotaka kusema nao. Neema ya Mungu itamfanya Mungu apite kwako ili akutane na wanaotaka kukutana nao. Na ndio maana Mariamu kwa ile hali aliyokuwa nayo, kwa ile hali ya unyenyekevu ya kujitunza, Mungu alimtengeneza kuwa lango. Bwana Yesu asifiwe. Sema lango, sema lango, sema lango. Neema ni nguvu inayokufanya wewe kuwa lango la wanaotokea mbinguni kupitia kwako. Kama wewe leo ukikutana na Ibrahimu muulize, kwa nini malaika walikuwa wanaenda Sodoma na Gomora wasishukie Sodoma na Gomora waje kwanza kwako? Waje kwanza kwako. Walikuwa wanatafuta nini? Alafu walipofika kwa Ibrahimu wanamwambia tunaenda kuangamiza Sodoma na Gomora. Neema inakufanya wewe kuwa mshirika wa kila mpango wa Mungu. Kwa hiyo ukikosa neema hauwi mshirika wa mipango ya Mungu. Kwako vitu vitakuwa vinatokea ghafla. Kuna mchumba wako unasema nimeona tu ghafla kageuka. Nimeona tu ghafla kanikataa. Kwa nini? Hauna neema. Neema inakufanya upate taarifa kabla jambo halijatokea. Kwa hiyo taarifa zinazotoka juu zinaanzia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana Mariamu akaambiwa na malaika, umepata neema. Hata Yusufu mwenyewe hakukutana na malaika. Yusufu mchumba wake hakukutana na malaika, ila Mariamu alikutana naye. Na ndio maana mara nyingi nawaambia nyewe wanawake nyinyi, ninaposema maombi ya wakina mama, alafu mama umekaa nyumbani umerelax Jumatatu, unajua kabisa sasa leo siku ya maombi ya kina mama, umekaa nyumbani umerelax. Kuna vitu vinatokea kwenye familia zenu, unahisi vimetokea ghafla. Sio ghafla, sio ghafla, kwa sababu Mungu anapotaka kukomboa ulimwengu alianza kwanza na mwanamke. Shetani anapotaka kuangamiza ulimwengu alianza na mwanamke. Mama, lazima ujue nafasi yako. Dada, lazima ujue nafasi yako. Lazima ujue nafasi yako. Usipojua nafasi yako, kuna mambo yatakuwa yanaharibika kwenye familia. Hata nyinyi mlio na wake zenu nyinyi mnashindwa hata kuwapa nauli kusema nenda kwenye maombi. Umekaa unabania hela mfukoni. Kaa hivyo hivyo. Kaa hivyo hivyo. Kaa hivyo hivyo. Nauli, kumpa nauli, basi panda likosta la 500, acha kupanda bajaji za 700. Mpe 1000, nenda rudi mama, nenda kaombe, hata usimpe sadaka. Hata usimpe sadaka, kwa sababu hii madhabahu haitegemei sadaka. Labda sadaka wakitoa kina mama zinakuwa za kwao, za mfuko wao, kwa sababu ni siku ya maombi ya kina mama. Wana mchungaji wao, maana yake hizo sadaka ni za kwao, sio za kanisa. Ni za chama cha kina mama. Ni za chama cha kina mama. Zinakaa huko. Wanaume mliooa mpo? Wanaume wenye wake zenu mpo? Kwa sababu unataka watoto wako waweze kuishi vizuri. Unataka watoto wako wabadilike. Haumfanyi mkeo asimame sawa sawa. Nisikilize. We abazi magasha ikamaleba. Ukisoma Biblia yako kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, utamkuta Hana alikuwa anaenda hekaluni, kaangalia aliyekuwa anatoa nauli na sadaka. Kaangalia aliyekuwa anatoa nauli na sadaka kwa mke wake ili afike madhabahuni. Umekaa wewe kidume na wewe si unafanya kazi, pua yako. Kanuni za Mungu, kanuni za Mungu zinataka mwanaume uwajibike kwa mkeo kuhakikisha anafika kwenye madhabahu.
Anafanya kazi, haijalishi anafanya biashara. Na ndio maana unakuta kwenye Samueli wa kwanza Hana alikuwa anapewa sadaka, maandiko anasema alikuwa anapewa zaidi. Sasa mwanaume unataka ndoa yako iwe safi, hey, umemwacha msaidizi. Hakuna fundi anaenda kwa spidi kama ana msaidizi. Utakuwa unapandisha unateremka, unapandisha unateremka, unachoka kabla kazi hujamaliza. Hauwezi kufanikiwa kwa kiwango unachotaka kufanikiwa kama hujamthamini mkeo. Nyewe wanaume, na wewe unayenifuatilia kokote uliko, kokote uliko unayenifuatilia, lazima uelewe unataka kufanikiwa kwa kiwango unachotakiwa kufanikiwa. Unataka kwenda kwa spidi kimaendeleo kwa kiwango unachotaka kwenda. Usimwache huyo mwenzi wako, maana Bwana alikufanyia msaidizi ili uweze kufanikisha kazi aliyokupatia, ili uweze kufikia malengo. Huyo ni msaidizi wa kwako. Haijalishi sasa unamuonaje, ni kwa sababu umekwisha kumtumia. Mtunze vizuri, mtunze vizuri, mthamini. Ana kitu kitakachokufanya ufike, ana kitu kitakachokufanya usogee. Na ndio maana ni vizuri sana kuwa makini, kuwa makini, kuwa makini. Na nyie vijana mnaokusudia kuingia kwenye ndoa, lazima muwe makini. Usifikiri mihemko ndio kulea ndoa. Mihemko sio kulea ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisheni umejipanga vizuri kuwajibika kwenye kila jambo la msingi, kwenye kila jambo ambalo linatengeneza familia au kizazi chako, kwa sababu usipomtengeneza mkeo, watoto wako watakuwa wanaharibika kupitia mkeo. Kama hujawajua wanawake wananungunikaga, anakutuma mtoto kalete hiki, mboga ikiwa mbaya utasikia si baba yenu huyo, sijui limetokea la kutokea, ni baba yenu hilo. Watoto huwa wanaharibika kwa sababu wanakaa jirani na mama. Na ndio maana baba unaenda kuhangaika huko, mama anakaa nyumbani. Wanachokula wanakula pamoja, mama akiwa na manunguniko wanakula na manunguniko yamechanganyikana kwenye chakula, kwa sababu chakula ni mawazo. Sasa yale mawazo yalichanganyikana na nini? Wanakula chakula ambacho kimechanganyikana na mawazo mabaya. Yale mawazo mabaya yanawaathiri watoto, yanawaathiri watoto kwenye kile chakula. Na ndio maana wana wa Israeli walipokaribishwa kula chakula waliunganika na Baali Peori. Kwa nini? Kile chakula kilitengenezwa chini ya mawazo ya kuunganika na Baali Peori. Sasa muda huu ambapo mkeo ameunganika na uchungu, unakuwa na watoto ambao wameunganika na uchungu. Unaanza kukuta watoto wanaharibika. Sio wanaharibika, ni wewe sababu, ni wewe baba sababu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka nazungumza kwa habari ya neema, kwa sababu huwezi kupata neema kama nyumbani kwako kuna makando kando yamekaa. Unakuwa mbinafsi, unajiangalia wewe tu. Unakuwa mbinafsi, unataka ufanye wewe tu. Huwezi kwenda kwa kiwango ambacho Mungu anataka kwenda. Mkeo anasema ana nauli, unasema sijui tunatumia hela kubwa. Hiyo fedha kitu gani? Sasa afadhali tushinde njaa. Wewe hujui, mimi nimeshawahi kufunga kwa sababu sina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilifunga kwa sababu si nini? Sina. Sio nimependa kufunga. Na ninapofunga kwa sababu sina, hata kama mtu akitokea akinipa andazi sitaki. Ili nikigeuka kwa Mungu namwambia Mungu, mimi wa kutoa msaada au wa kupewa msaada? Mimi wa kusaidia watu au wa kusaidiwa? Haiwezekani uishi na mimi lakini ubaki wewe wa kupewa msaada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo utaomba kwa na Mungu vizuri. Na ndio maana napozungumza kwa habari ya neema, akina mama kaeni vizuri, ombeni. Manoa hakuwa na mtoto, lakini mtoto alipata kupitia mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata yeye Manoa hakuwahi kukutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwahi kukutana na malaika, ila mke wake ndo alifanya akutane na malaika. Kama wewe unaendelea kusoma kwenye Waamuzi utakuta Kuzaliwa kwa Samsoni nini kilitokea? Unaangalia kuzaliwa kwa Samueli nini kilitokea? Ile neema ilianzia kwa mke, ile neema ilianzia kwa mke. Ndio maana maandiko yanasema apataye mke amepata kibali kwa Mungu. Umegombana na mke wako, maana umegombana na kibali. Umemkataa mke wako, maana umekataa kibali. Apata kibali kwa Mungu, maana yake umegombana na Mungu. Umegombana na Mungu. Hata ukijifanya umeokoka, unaomba mpaka unanena kwa lugha, kuna vitu utakuta haviendi. Ukifanya vinakoma, na kama vitaenda vitaharibikia njiani, havitafika mwisho. Nakueleza ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hakikisha unasimama sawa sawa kwenye nafasi ambayo Mungu amekupatia. Unasimama sawa sawa, unamthamini mkeo. Haijalishi unasema amezeeka, wewe hujazeeka. Bwana Yesu asifiwe. Na kama mlikutana wasichana, anazeekaje mmoja? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa sababu kila unapoitwa leo unakuwa mpya na yeye anakuwa mpya. Kama muelewi, kamuulize babu yako. Anapojitambua kuwa yeye ni mtu, alikuwa na hiyo sura, maanake Mungu kamfanya kuwa mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama uelewi vizuri, kamuulize babako. Kama babako mzazi hauna, niulize mimi, babako wa kiroho. Nitakueleza sikuzaliwa nikiwa na nywele nyeupe, manake nimekuwa mpya. Bwana Yesu asifiwe. Walichokuwa wakioni watoto wakati wanazaliwa, saizi wanakiona. Bwana Yesu asifiwe. Walichokuwa wakijui kama baba kitatoka, leo wanakiona, manake nimekuwa mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanakataa ule upya wao. Kinachotokea kwenye maisha yako haijalishi kinakuja kwa sababu ya umri ulionao, haijalishi kinakuja kwa sababu ya wakati uliofikia. Kama uelewi, kamuulize mzazi wako aliamua, anapozaliwa alikuwa na ndevu, alikuta zimechomoka, manake huo ndio upya. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kuumbwa upya, anaendelea kutengenezwa upya. Na ndio maana wakati mwingine wanamshukuru Mungu, anamwambia Mungu asante kwa sababu hata hizi mvi ambazo uliziwaisha. Kuna wengine wana umri kama wa kwangu hawana, lakini wewe ulinipatia, umenifanya kuwa mpya. Na ndio maana hata walionizidi umri wananisalimia shikamoo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uliona ninastahili. Na ndio maana wenye umri sawa huwa wasalimiani shikamoo, lakini mimi hata walionizidi wananisalimia shikamoo. Kwa nini wananisalimia shikamoo? Kwa sababu umenifanya kuwa mpya. Hujanifanya kama wao, hujanifanya kama wenye umri kama wa kwangu, hujanifanya kama wenye miaka kama ya kwangu. Katikati ya wenye miaka kama ya kwangu umenitoa mimi ukanifanya kuwa tofauti. Neema inakufanya kuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haubaki kwenye ile hali. Neema inakufanya kuwa tofauti. Na ndio maana sema umebarikiwa kuliko wanawake wote. Mwanamke yeyote anayetaka kubarikiwa lazima uhakikishe unajiunganisha na neema ya Mariamu. Ile neema iliyokuwa kwa Mariamu, ile ndio ilimfanya Mariamu kuwa wa tofauti. Hakuna mwanamke aliyelingana na Mariamu. Ninasema aishivyo Bwana, neno lake liishivyo. Wao unayesikia maneno haya, Bwana kufanya kuwa wa tofauti, akufanya kuwa wa tofauti popote uliko. Bwana kufanya kuwa wa tofauti kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Unapokuwa tofauti, kila mtu anakuona kuwa mpya, haubaki yule wa jana. Na ndio maana waliokuwa wamekuzoea wataanza kusema huyu jamaa saizi kuna kitu kingine cha tofauti. Kwa nini? Lazima waone utofauti kati ya waliookoka na ambao hawajaokoka, kati ya wanaomwamini Bwana na wasiomwamini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio mjomba wako aliumwa kwa ugonjwa huo na wewe unaumwa kwa ugonjwa huo. Sio ndugu yako alikufa kwa magonjwa hayo na wewe unataka kufa kwa magonjwa hayo. Neema haikuachi kule walikokuwako babu zako. Neema inakutoa, neema inakung'oa, neema inakutoa. Neema ya Bwana ikutoe kwenye agano la ukoo wa babu yako. Neema ya Mungu ikutoe kwenye mipango ya waovu. Neema ya Mungu ikutoe kwenye mipango ya umasikini. Neema ya Mungu Ukawe mafanikio kwa jina la Yesu. Uwe mafanikio kwa jina la Yesu wa Nazareti. NEEMA inakufanya ubarikiwe kuliko wengine wote. Haijalishi kwenye ukoo wenu hakuna ambaye amewahi kununua gari. Haijalishi kwenye ukoo wenu au kwenye familia yenu hakuna aliye ambaye amejenga. Inasema ili mradi uko hapa ndani, kadosha, ili mradi uko hapa ndani, Mungu aliyekuleta, aliyemnyanyua Mariamu kuwa wa tofauti kuliko wanawake wengine, leo anakunyanyua wewe, leo anakunyanyua wewe, leo anakunyanyua wewe, leo anakunyanyua wewe. Kwa maneno haya Bwana akunyanyue, Bwana akunyanyue, Bwana akunyanyue kwa jina la Yesu wa Nazareti. Haikujalisha Mariamu ametokea kwenye familia ipi, haikujalisha Mariamu ameunganika na seremala. Mungu hakuangalia ule useremala wa mchumba wake. Mungu alichokiangalia ni ile kweli iliyoko kwa Mariamu. Alichokiangalia ni ule unyenyekevu uliopo kwa Mariamu. Bwana kupatie neema hiyo kwa jina la Yesu. Ili mradi umekubali kunyenyekea, haijalishi ulisikia redioni, haijalishi ulisikia kwa mtu, ili mradi umekusudia kunyenyekea mbele za Bwana. Inasema usibaki kama ulivyokuja, inasema usibaki kama ulivyokuja. Bwana kugeuze, Bwana kugeuze kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mungu anapokuja kwako hakuachi kama ulivyokuwa, hakuachi kama ulivyokuwa. Na ndio maana anapotubadilisha anatupeleka kwa wachawi, anatupeleka kwa waganga. Na ndio maana unapozungumza redioni nilieleza kwa habari ya kina Shadraki na Meshaki na Abednego, ambapo walipopelekwa kwenye nchi ambayo sio ya kwao, kituo cha kwao kwanza walianza kuandaliwa chakula ili wabadilishwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho ndicho ambacho nimeongoa kwa wanandoa, kwa sababu unaweza ukasema watoto wako wanabadilika au wanapewa chakula cha aina gani? Akina Shadraki, Meshaki na Abednego wakasema hatutachafuka kupitia hiki chakula, hatutanajisika kupitia hiki chakula. Walikataa. Walipokataa wakafuata maamuzi ya Mungu wao, wakafuata roho iliyoko ndani yao. Walipokataa wakawa zaidi ya mara 10 zaidi ya waganga na wachawi. Wewe uliyemkataa shetani uwe zaidi ya waganga na wachawi, uwe zaidi ya waganga na wachawi, uwe zaidi ya waganga na wachawi. Wewe uliyeikataa dunia, Bwana kufanya kuwa zaidi ya waganga na wachawi. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Pokea neema mpya, pokea neema mpya kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sio upo kanisani bado unaendelea kulogwa. Wasio na neema ya Mungu wanalogwa, na wewe unalogwa. Wewe makusudi. Kataa hiyo hali. Kataa hiyo hali. Wanaologwa wapo kanisani ni wale ambao hawajielewi. Hawaelewi neema waliopokea, lakini hawajui uwezo wa Mungu wanayemtumikia. Hawajui nguvu ya Mungu wanayemtumikia. Kwa sababu Mungu anayemtumikia ni zaidi ya wachawi na waganga, ni zaidi ya mipango ya adui. Na ndio maana akina Shadraka, Meshaki na Abednego hawakuogopa ile tanuru ya moto inapoandaliwa. Kwa nini? Kwa sababu walijua jeuri ya Mungu wao, walijua uwezo wa Mungu wao, na ndio maana hawakuogopa mfalme. Hata kama aliwatisha, hawakuangalia maneno ya mfalme, waliangalia maneno ya Mungu wao, waliangalia neema ya Mungu wao. Haijalishi utatishwa na ukoo, haijalishi utatishwa na ndugu zako, kazi yako simama. Wewe ni zaidi ya wanaokutisha, wewe ni zaidi ya waliokusudia kukuumiza. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Ndio maana tunaposimama unaposimama kwa ajili ya Bwana, wewe sio mtu wa kuogopa, wewe unaogopesha. Wewe sio mtu wa kutishwa, wewe unatisha. Na ndio maana waliojipanga kukutisha wakikuona wanaweza kukuachia njia, wakikuona lazima wakupishe. Na ndio maana tunapopita katikati ya mabonde ya uvuli wa mauti, hakuna ubaya unaotutisha. Tunakatisha katikati yao, tunakatisha katikati ya waganga, katikati ya wachawi. Na ndio maana maandiko yanasema waandaa meza mbele ya watesi wangu. Waliotaka usifanikiwe, inasema utafanikiwa mbele ya macho yao, utafanikiwa mbele ya ndugu Zao, utafanikiwa mbele ya majini yao, utafanikiwa mbele ya uchawi wao. Hakuna uganga wala uchawi utakao kuzuia. Inasema pokea neema ya Bwana, pokea neema ya kuinuliwa, pokea neema ya kuwa juu, pokea neema ya kuwa mshindi kwa jina la Yesu wa Nazareti. Hicho ndicho ambacho Mungu anafanya. Mungu hatutengenezi ili tufanane. Mungu hatuandai ili tufanane. Hatuandai ili tufanane. Lazima tuwe watu wa tofauti. Ndio maana kazi ya neema inatupeleka mahali pengine ambapo ndugu zetu hawapo. Inatusimamisha mahali pengine ambapo wajomba zetu hawapo. Kazi ya kwetu tutawatoa huko, tunawaleta hapa, tunawatoa huko, tunawaleta hapa. Kama uelewi kwenye ile Daniel, mfalme alipogundua habari za Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, akasema kuanzia leo ninaandika sheria kwa jina la Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Alijikuta amenyofoka, alijikuta ametoka huko, ameunganika na wao. Wanakuunganisha na waliokukataa, wanakuunganisha na waliokusudia mabaya kwenye maisha yako. Wanyenyekee mbele za Mungu wako, wanyenyekee mbele za Mungu wako, wanyenyekee mbele za Mungu wako, wanyenyekee kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mfalme alijikuta amekuwa mshirika wa Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, aliyekuwa anasema ni Mungu gani atakayewaokoa, lakini kwenye ule moto alitambua ya kuwa huyu Mungu sio wa kawaida. Ninakutangazia mtu wa Bwana, una Mungu asiye wa kawaida. Tunamtumikia Mungu ambaye sio wa kawaida. Ay. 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 Hapo sepataya. Kama yeye asivyo wa kawaida, pokea neema usio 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 wa kawaida kwa jina la Yesu wa Nazareti. Hatuwi wa kawaida, na ndio maana tuunganiki na uovu, hatuunganiki na walioshindwa, tunaunganika na aliyeshinda. Tunaunganika na aliyeshinda. Hao wanao walio wachawi wameunganika na aliyeshindwa. Kazi yao wanapopita, wakifika mahali tulipo lazima washindwe, wakifika mahali tulipo lazima waanguke, wakifika mahali tulipo lazima wafungwe. Kumbuka yeye alimfunga shetani kule kuzimu. Kama alimfunga, manake alishindwa. Kumbuka yeye alimtupa shetani chini, na kama alimtupa chini, neema ile aliyokuwa nayo, nguvu ile waliokuwa nayo mbinguni, ameiachilia kwako. Iwe juu yako kwa jina la Yesu, iwe juu yako kwa jina la Yesu, iwe juu yako kwa jina la Yesu. Hatupambani kwa nguvu za ukoo wetu, tunapambana kwa nguvu za aliyeshinda. Tunasimama kwa neno la aliyeshinda, tunasimama kwa neno la yeye aliyeshinda. Na ndio maana neema ya kwake haitufanyi kuwa wa kawaida, inatufanya kuwa wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kumbuka nazungumza na watu ambao wanataka kuwa wa tofauti, ambao wamekusudia kutengwa kwa ajili ya kusudi la Bwana, ambao Bwana amewatenga kwa maneno haya. Kwa maneno haya Bwana akutenge kokote uliko, iwe ni kazini kwako, iwe ni kwenye ndoa. Ndoa yako isifanane na ndoa za wengine, ndoa yako isifanane na ndoa zilizoharibika, ndoa yako isifanane na ndoa zenye uchungu, ndoa yako isifanane na ndoa za wanaolia, ndoa yako isifanane kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sababu tunachokitaka ni kuhakikisha tunaona yanayotokea kwa wengine kwetu hayatokei, tunakuwa majibu ya kwao. Ndoa zetu, walioshindwa kwenye ndoa wanakuja kujiuliza mlishindaje? Walioshindwa kwenye ndoa, walioshindwa kwenye ndoa wanauliza si mlishindaje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana nimewahi kukwambia siku moja nilikutana na mchungaji mmoja, akanambia nataka kuongea na wewe. Nikamuuliza kwa nini? Akasema na mambo niliyopita, lakini najua mwenzangu umeshinda. Ulishindaje? Nikamwambia nikipata nafasi Mungu akinipatia kibali nitakuja. Nilipofika nyumbani Mungu akanikatalia. Akanikatalia. Bwana Yesu asifiwe. Alinikatalia. Kwa nini alinikatalia? Mimi sijui.
Lakini nilipofika wakati nilichokiona mle ndani, nikawa naona uchafu tu unaendelea. Uchafu tu unaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna neema ya Mungu ipo na mtu mmoja peke yake. Na ndio maana nimewahi kukwambia, niliwahi kwenda kwa askofu wangu mmoja, nikamuuliza, akanambia hili mimi siliwezi, pamoja na kofia yangu na watu walio chini yangu, mwanangu, ili la kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda kwa mwingine, akanambia hili la kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hili siliwezi. Ingekuwa maamuzi yangu mimi ningekwambia fanya hiki. Kwa maamuzi yangu mimi ningesema fanya hiki. Nikaenda kwa mwingine, nilikuwa namuona rafiki yangu amenizidi kiwango cha kiroho, akanambia fanya hiki. Anachoniambia nifanye, nikakuta bado kinaendelea kuniumiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neema inakuweka kwenye nafasi ya kwako wewe peke yako. Na ndio maana usije ukategemea kwenye nafasi ulio nayo kuna mtu atakusaidia. Wa kukusaidia ni Mungu peke yake, kwa sababu ndiye aliyekuweka kwenye hiyo nafasi, na ndio atakayesema na wewe, na ndio atakayetenda, na ndiye ambaye atakayesimama na wewe. Unaweza ukamleta mchungaji wako, kumbe hayupo kwenye hiyo nafasi, kama ambavyo mimi nilimwita askofu wangu, nikakaa naye, akaniambia mwanangu, hili mimi siwezi, nisingeliweza kulivumilia, siwezi la kwako. Alishindwa kunipatia majibu, akaniacha, akanisomea maandiko mengi mengi, afu akaniacha. Nikabaki njia panda, niko peke yangu, niko peke yangu. Unasimamaje kwenye hilo eneo? So Mungu anapokufanya kuwa tofauti na vitu unavyokutana navyo vinakuwa vya tofauti, vinakuwa vya tofauti. Na ndio maana kuna wakati mwingine unaweza ukamuuliza mtu mambo ya kwako ambayo kwa yeye hayupo kwenye hiyo nafasi, hayupo kwenye hiyo nafasi. Ni sawa na mtu yuko kwenye ndoa anaenda kujiuliza maswali kwa mtu ambaye hayupo kwenye ndoa, ujue hiyo ndoa itavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Au anaweka urafiki na mtu ambaye hayuko kwenye ndoa, ujue huyo mtu ambaye yupo kwenye ndoa, ndoa yake ina matatizo, ina matatizo, haiwezi kuwa na amani, haiwezi kuwa na amani. Kwa nini? Kwa sababu ameunganika na mtu, ameunganika mahali ambapo hapana ndoa. Na kama ameunganika mahali ambapo hapana ndoa, ujue na yeye anakuwa hana ndoa. Ataishi kwenye ndoa lakini kwa matatizo. Ataishi kwenye ndoa lakini kwa kusikia maneno ya ambao hawapo kwenye ndoa. Na hataongea busara za kujenga ndoa, ataongea maneno yanayovunja ndoa. Kwa sababu atakutana na huyu ambaye alishachumbiwa akaachwa, alishakutana na mwanaume au na mwanamke akaachwa. Kwa hiyo akikutana na huyu atamwambia wanaume wote mama yao ni mmoja. Hata kama mwambie wanaume wote mama yao ni mmoja, ujue huku ndani moto unaanza kulipuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ameshaharibu akili ya huyu. Kwa hiyo huyu atakuwa anawaza tu, akimwangalia mume wake anamwangalia na yule ambaye alimchezea yule anamfananisha naye. Bwana Yesu asifiwe. Na mwanaume naye akiweka urafiki na mwanamke ambaye na mwanaume ambaye hajaoa, akiangalia huyu alishapita huko akapita huko akapita huko, akiangalia huyu kwa sababu alipita kwa wanawake wake za watu na wasio wake za watu, atakuwa anamwangalia mke wake kwa picha ya wale walioko kule nje. Ndoa yake haiko salama. Hata mke wake akisema nimeenda kwa mama, mwambia ulienda kwa wanaume. Nilienda kwa mjomba, ulienda kwa wanaume. Kwa nini? Kwa sababu ana akili za yule ambaye alipita kwa wanawake tofauti tofauti, wengine ni wake za watu. Kwa hiyo amemuingizia zile akili kawa yeye, kamuingizia ule ufahamu kawa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo humo ndani unaishi kwenye ndoa ambayo haiaminiki, unaishi kwenye ndoa ambayo haina imani. Watu hao hawawi wamoja. Kwa nini? Kwa sababu mwenzako amehamishwa, amepelekwa kwa wasio na ndoa, na wewe na huyu naye amehamishwa, amepelekwa ambao hawaishi na mume, haishi na mume. Kwa hiyo unakuta hii ndoa haiwezi kuwa na amani. Kama uelewi ninachokisema, fuatilia ukaone, fuatilia ukaone. Mtu yeyote aliyeweka maisha yake au urafiki wake na watu ambao hawapo kwenye ndoa, fuatilia ndoa yake, fuatilia ndoa yake. Labda yeye awe kiongozi wa hao watu, na kama sio kiongozi wa hao watu, angalia mgogoro ulioko kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuachana na mume wake au na mke wake haoni kazi, haoni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo neema ni nguvu inayokufanya uwe wakala wa mbinguni. Ukikosa neema ya Mungu, hauwi wakala wa kiti cha enzi cha Mungu.
Wa kiti cha enzi cha Mungu. Nilisoma kwenye kile kitabu cha Kutoka. Hebu nirudie pale. Kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka 33. Kutoka 33. Kutoka 33:12. 33:12. Biblia inasema, asema Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami, walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Anaambia umepata neema mbele zake. Mstari wa 13 anasema, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako. Mmoja anasema nionyeshe njia zako, lakini la pili anasema nipate kujua, nipate kujua. Kwa sababu kama hujajua njia, hujaona njia za Bwana huwezi kujua. La tatu anasema hivi, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Mstari wa 14 anasema, akasema uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Angalia neema ilivyo. Neema inakupatia raha maishani. Unaweza ukawa umeokoka lakini hauna raha, ama ujiulize iko neema ya Mungu. Angalia, Musa anaambiwa umepata neema, lakini Musa alipoangalia akasema nijulishe njia zako. Neema inakupatia nafasi ya kuzungumza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neema inakupatia nafasi ya kuweza kuzungumza na Mungu. Na ndio maana malaika nani, Mariamu alipopata neema, kitu cha kwanza malaika alikuja. Mungu alizungumza kwa kinywa cha malaika na Mariamu. Alipozungumza na Mariamu, anasema Bwana yu pamoja na wewe. Yupo pamoja na wewe. Kwa nini? Kwa sababu ya ile neema. Neema ni nguvu inayokuunganisha na Mungu. Ukikosa neema unakuwa hujaunganika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi kuunganika na kanisa lako, ni rahisi kuunganika na dhehebu lako, lakini unapokosa neema hauunganiki na Mungu. Neema ni nguvu inayokuunganisha na Mungu. Ndio maana ni rahisi mtu kusema neema ya Bwana inatosha. Inatosha wapi? Kwa nani? Kwa sababu inatosha kwa wale wanaomtumikia Bwana, inatosha kwa wale walioko na Mungu. Na ndio maana nasema nijulishe njia ili nipate hiyo neema. Angalia, Musa alijua neema iko, neema ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Iko neema itakayomtenga. Bwana Yesu asifiwe. Iko neema ya kumfanya Musa aendelee kusogea mbele. Iko neema nyingine. Ni kweli ameambiwa umepata neema, lakini Musa anaomba neema ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaomba neema ya nini wakati ameambiwa amepewa? Anaomba njia ya nini wakati ameletewa neema mpaka nyumbani? Alitaka aende huko iliko neema. Bwana Yesu asifiwe. Alitaka afike huko, aone huko inakotokea hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa na mtu ambaye anakutanishwa na neema, hajui njia ya kupata neema. Utamwombea leo na kesho utamwombea. Utambandika mkono leo na kesho utambandika mkono, kwa sababu hajui njia yanakotokea majibu. Musa hakutaka kila siku aendelee kuomba, alitaka ajue nikitaka hiki ninapita wapi. Bwana Yesu asifiwe. Nikitaka hiki ninakwenda wapi? Nikitaka hiki nifanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema nijulishe njia ya kupata neema, lakini anasema kumbuka taifa hili ndilo watu wako, ndio watu wako. Kapata neema, anazungumza na Bwana. Na ndio maana watu wengi wazungumze na Mungu kwa sababu neema ya Mungu haipo kwao. Inasema siku ya leo Bwana kupatie neema. Kwa maneno haya unayoyasikia yanapoingia ndani mwako, na neema ya Bwana ingie ndani mwako, na neema ya Bwana ingie ndani mwako, neema ya Bwana ingie ndani mwako. Unapopokea maneno